Mtazamaji wa KTV TZ Online, tukiwa tunaendelea kukuletea updates mbalimbali kuhusiana na msiba wa makamu wa kwanza wa rais Maalim Seif Sharif Hamad. Tumefika katika viwanja vya Mnazi Mmoja ambapo ni eneo litatumika kesho kwa ajili ya kumsalia pamoja na kumwombea dua Maalim Seif Sharif Hamad. Tutazungumza na mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi ambapo atatuelezea utaratibu ambao utafanyika hapa kwa siku ya kesho.
Hapa tumeandaa mazingira mazuri kwa ajili ya kesho kuona tunapokea, kama unavyoona wenzetu wanafunga matenti hayo. Hapo sasa ndo patakuwa mwanzo wa kuanza kuonekana watakao kuwa mbele, safu ya mbele, pamoja na jeneza ya mzee wetu, lakini watakaofuata watafuata nyuma kwa ajili ya mtiririko wa kupanga safu. Utaratibu tu kwamba safu zitakuwa kama ule mfumo wa sala za kawaida kwa ajili ya kuweka tahadhari. Na jingine ni kwamba tutakuwa pia na nafasi ya kina mama ambao watapata nafasi na wao ya kukaa, kuhakikisha kwamba tunapata nafasi sote. Naamini kesho Waislamu walio wengi ndani ya mkoa mjini na nje ya mkoa watapata fursa ya kuja kumwaga mzee wetu. Hili ni jambo la kitaifa, ni tukio la kitaifa. Kama ilivyo kawaida kwenye tukio lolote la kitaifa, ulinzi na usalama unakuwa karibu. Kwa hiyo tu niwahakikishie nikiwa mkuu wa mkoa wa mjini hapa, manake usalama wa si tu wa vyombo, lakini usalama wa mpango utakao kuwepo hapa unaanza leo. Unaanza leo, lakini tutahakikisha kwamba kesho taratibu zote zile zinafata vizuri kwa mujibu wa mifumo yetu ya ulinzi na usalama. Kwa sababu mtu ambaye kwenye maisha yako umemzoea, lakini umemzoea kwa muda mfupi, muda ule ni sawa na mwanadamu kwamba approach ya kwanza kuweza kuwa na mtu mkaishi kama marafiki, kama mtu na mzee wake. Kwa kweli kipindi kifupi ambacho mzee huyu nimekuwa naye tokea nimeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa, ushauri ananitreat kama rafiki. Wakati mwingine tunataniana, tunazungumza yale mambo ya kiutani. Kwa kweli muda mdogo, lakini ni mzee ambaye kwa kweli si tu kama hakunifanya kama mkuu wa mkoa kama ni msaidizi wao, lakini aliniweka pia kama kijana wake. Kwa hiyo kwa kiasi fulani kuondoka kwake of course kuna gap kubwa mbali ya taifa, lakini sisi vijana wadogo ambao tunaingia kuchipukia kwenye nafasi za uongozi kwa watu kama wale ambao tungeweza kujifunza, manake lipo gap ambalo tunaliona. Tuseme akiingia hapa iwe 4:30 au 5 kasorobo, lakini tutakwenda hali kuanzia 5 mpaka 6 ama 6, 6:15 humo tutakuwa tumemaliza na tutaweza kumsindikiza. Wito wangu ni kwamba kullu nafsi dhaikatil maut, kila mmoja mauti atamkuta, lakini wako viumbe wengine walijiona wao si sehemu katika hili. Mungu akashusha aya nyingine akasema kullu man alaiha fan, kwamba kilichoko kwenye ardhi kitatoweka. Nachoweza kusema kwamba mzee wetu huyu ameondoka na sisi tunafuata nyuma yake. Tunachotakiwa kufanya sisi ni kumuombea dua, na tukimweza kumuombea dua maana yake na sisi tutaombewa dua, kama tadinu tudani. Tutakavyomfanyia mzee wetu huyu, kiongozi wetu ambaye kwa kweli alishirikiana vizuri katika serikali hii ya awamu ya 8, na sisi Mungu atatu. Kwa hiyo wito wangu kwa wana wa mkoa wa mjini, lakini na Wazanzibari kwa ujumla, sote kesho tufike hapa viwanja vya Mnazi Mmoja mapema sana, tuje tumwage mzee wetu, tuje tupate tumsalie pamoja, tuje tumuombee dua. Lakini dua hizo ikiwezekana zianze leo, kila mmoja kwa nafsi yake amuombee dua, na kama mwanadamu ule tuliishi naye, kama kuna mtu yoyote alimkosea amsamehe. Ndo binadamu, tumsamehe kama kuna lolote lile, lakini inshallah Mwenyezi Mungu tumuombee dua, ampeleke safari ya kheri kubwa. Kesho tuungane kwa wingi. Tunategemea watu watataka kumsindikiza, haikatazwi watu kumsindikiza, lakini haitakuwa ile kubeba jeneza, kwa sababu mfumo wa ubebaji jeneza ndani ya mkoa huu kwenda airport utabaki ule ule wa kiulinzi na usalama. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa katika kumwaga kwetu, tunaweza tukatumia kando kando za barabara, hata kama tutaanzia hapa mpaka airport, tunaweza tukaanza hapo kwa kadiri mtu atakavyojaliwa kuona hiyo ndo staili ya kumwaga, ili mradi tunajua tutamuomba kwa dua. Na hili dini zote, makabila yote, vyama vyote, Ndani ya mkoa wa Mjini tunawaomba tushirikiane kuonyesha upendo kwa mzee wetu.
Kama mlivyomsikia mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi amewakaribisha wananchi wote kujitokeza kwa ajili ya kumwombea dua Maalim Seif Sharif Hamad ambaye ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Kwa hiyo wananchi wajitokeze kwa wingi, ulinzi na usalama utakuwepo katika maeneo haya. Pia wataruhusiwa kumuaga vizuri kabisa katika maeneo mbalimbali kama mlivyoelezewa na mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi.